Alafu la shangaza bwana, wallahi mimi nashindwa, kuna watu akili zao vipi? Mtu akwambia wewe muombe Allah, sema yule apoteza watu yule. Anayekwambia wewe muombe Allah kupoteza. Ehe. Na yule anayekwambia wewe muombe fulani na Allah, yule ndio yokuongoza yule. Kama mmoja mmemsikia sema kuna mmoja alikuwa mwalimu wake msusuavu mno, humchapa kweli kweli mpaka akachoka kule kusoma kwake. Basi akaenda kumshtakia sijui nani, nafikiri katika watu wema wanaoitakidi, kwenye kaburi lake. Akasikia sauti amwambia, wewe nitakusomesha mimi. Mshaisikia clip nafikiri enea. Asema ikawa kila siku usiku usiku enda pale kaburini wasomeshwa. Msimuone hivi huyu akhitimu Qur'ani kwenye kaburi la fulani.
Alipokwenda kusoma Alhaj Muhdhar, yule mwalimu akawa ni Kasim susuavu sana, na akawa humtia adabu bila sababu. Na ingawa alisoma haraka sana, muda wa mwaka tu alihifadhi Qur'an yote, lakini hakusomeshwa na mwalimu wake yule pale. Mwalimu siku moja zilimrumkia akamtia adabu, sio adabu ya kutia mwanafunzi na kijana, mpaka yule kijana akabadilika hali yake, akatoka. Alipotoka Sheikh Yusuf ndani ya kaburi akamwita, akamwambia usikimbie chuoni, nitakusomesha mimi, wewe utasomeshwa na mimi. Akasomeshwa na yeye, lakini si pale chuoni, mpaka akamaliza Qur'ani. Na baada ya kumaliza Qur'ani, na alikisoma usiku, na akimaliza kusoma hutoka mwangaza wa taa ukampeka mpaka nyumbani. Na hizo ni karama.
Ndio mimi siku zile niliwaambia jamani, hebu tafuteni kaburi la Bukhari tukasome hadithi. Kia jamani hivi na tamtafuta na Ibn Taymiyyah bwana, kumbe tuweza kufaidika, hatuna habari. ACHENI UWONGO, sufi makhurafi, danganya watu tu. Uliona wapi? Si masahaba wanakwenda kusoma kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakaendelea kusoma, na tabi'in walivyokuja wanakwenda kusoma aliyembora kabisa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nani ambaye hana maswali atamani lau kama angeishi wakati wa Mtume sallam akamuuliza Mtume sallam akajibiwa moja kwa moja na yule aliyetumilizwa na Allah alayhi salatu wassalam. Moja kutuambia maneno hata akilini ingilii. Dini gani jamani? Alafu mijitu mizima inkaa pale atikisa kichwa hivi. Si mmoja tu, alaysa minkum rajulun rashid, mmoja angalau kidogo ana akili timamu akamwambia angalia, kebu kidogo tufundishe udhu, swala, ni mambo haya kidogo tupe nafasi. Wewe watudanganya hivyo bwana? Mwambie tu wazi wazi, wewe wajua wazi haya mavunga. Lakini wakaa chini pale wasikiliza, kisha ukitoka pale ukiambiwa angalia mashehe wenu wale wasema urongo wa wazi. Mimi najua sina chuja, wachuja nini? Achana naye mrongo. Ishakuthibitikia kuwa ni muongo mtu, wewe bado wamfuata, wenda wamsikiliza. Wajua hukumu ya kadhab nini? Huyu muongo. Kisa cha mtu asoma kaburini, salala. Ha, watamani upige kelele kwenye masikio ya watu waelewe, lakini shauri yako kama umeamua wewe kuwa kufanywa namna hii, yani kudanganywa namna hii, basi ni wewe mwenyewe umeamua. Unajua kuna mambo mengine mtu hujitakia mwenyewe, sababu kuna mambo ambayo mtu aweza kukuchanganya akakutolea shubha na nini, lakini kuna mambo mengine hayataka akili ya kuzaliwa tu, haitaki mambo mingi sana. Wewe unapozaliwa wajua tu hili Allah amekupa ule ufahamu kujua hili sasa kidogo naona amepita mipaka. Haya, akili wasema akili kichwani mwako, akili ndani ya moyo wako, wewe mwenyewe angalia ufuate ile haki.